Moja kati ya vitu ambavyo tunaviona Tanzania ni utalii kuendelea kufunguka bara hata visiwani. Leo hii basi katika hifadhi ya msitu asilia Pugu Kazimzumbwi, hii tupo katika safu ya Vikindu. Wanafunzi katika vyuo vya Dar es Salaam wameungana pamoja kuja kutalii hapa. Kuna nini? Wanakwenda kuona bwawa la Minaki na vitu vilivyomo katika hifadhi ya msitu asilia Kazimzumbwi. Twende tuone huko ndani kuna nini. Hawa ni wanafunzi wametoka vyuo mbalimbali kuja kutalii. Hapa nazungumza na ndugu yangu hapa Peter, yeye ni mwongoza watalii. Mambo vipi?
Bana fresh, mambo vipi bwana?
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kwanza hongera, maana naona Kazimzumbwi inazidi kuwa imara.
Ah, ni kweli kabisa. Asante sana brother.
Leo umepokea wageni kiasi gani na wanakwenda kushuhudia nini hasa?
Leo tumepokea wageni wengi, ni wanavyuo. Tumepokea kutoka vyuo mbalimbali, lakini kubwa zaidi wakiwa wamekuja ndani ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi kwa shughuli tofauti tofauti.
Ndio.
Hii ni hifadhi na ina vivutio vingi sana vya utalii. Kwa hiyo wageni hawa wamekusanyika pamoja na kuamua kuja kufanya jambo lao hapa ndani ya msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwi.
Ni vitu gani wanakwenda kuviona leo?
Leo tutegemee kwanza, awali kabisa sisi tuna bwawa kubwa, bwawa la Minaki, sehemu pekee ambayo kuna shughuli za kiutalii huwa zinafanyika.
Okay.
Miongoni mwa shughuli hizo ambazo zinafanyika ndani ya bwawa hilo ni kuendesha mitumbwi, tunaita kayak, lakini pia tuna shughuli za photoshoot, kwa sababu kwenye mitumbwi ile huwa watu wanaweza kupiga picha, lakini wengine wanafanya documentary kama za harusi. Kwa hiyo lakini kuendesha mtumbwi wenyewe bado imekuwa ni sehemu ya kivutio kwa watu wanapokuja. Ukiacha kwenda maeneo mengine kama ya beach au kwenda kutembea maeneo mengine, watu wanakuja ndani ya huu msitu kwa ajili tu ya kuja kuendesha mitumbwi. Lakini pia kuna uvuvi wa samaki, kwa sababu ninapozungumzia bwawa la Minaki inamaanisha ni bwawa la asili na lina samaki ndani yake. Kwa hivyo wageni wengine wanakuja kwa ajili ya kuvua samaki, tunaita sport fishing. Wanakuja kuvua samaki kwa wenye interest. Kama tunavyofahamu taratibu ya reserve au hifadhi ni kwamba haturuhusiwi kutoka na kitu. Kwa hiyo mgeni anapokuwa amevua wale samaki, ana option ya kuwarudisha wale samaki kwenye maji, au kama si hivyo basi anaweza akawatumia, ikimaanisha kuwapika au kuwachoma akiwa ndani ya hifadhi na asitoke na kitu chochote nje ya msitu. Lakini pia kuna shughuli ya camping, tunasema tunaweka kambi porini. Ofisi ina hema zenye standard nzuri kabisa, ofisi ina godoro. Kwa hiyo wageni huwa wanakuja wengine kwa ajili ya kupata experience ya kulala porini, tunasema night camping. Pia tuna miinuko kama unavyofahamu, Kisarawe ni sehemu kidogo ambayo tumejaliwa kuwa na milima. Kwa hiyo tuna vilima ambavyo tunapanda kwenda kwenye vilele vya milima, lakini vilele hivi vya mlima tunasema view tower ni sehemu pekee ambayo unapofika maeneo kama hayo unaweza ukakutana na view ya msitu, kwa sababu tunapokuwa tunatembea kama hivi hauwezi kupata ile uhalisia wa hii view msitu unaonekanaje.
Okay.
Lakini kiuhalisia unapofika juu ya kilele cha mlima utakwenda kufahamu kwamba ile view ya msitu unaonekanaje. Lakini kubwa zaidi, ukiwa kwenye kile kilele cha mlima utakwenda kuona view ya jiji la Dar es Salaam. Ninazungumza 90% ya jiji la Dar es Salaam tunaliona kutokea Chanika mpaka maeneo ya Kimara yote katikati unakuwa unayaona. Na yapo maeneo makuu tukiwa kule juu ya mlima huwa tunaweza kuyaona kwa urahisi, na vile ndio viashiria vya sisi tunasema wakati mwingine kwa nini Dar es Salaam ni sehemu ambapo kuna mafuriko. Lakini pia Dar es Salaam unavyoona engo fulani, basi inakutambulisha kwamba okay, kama eneo lile ni sehemu fulani, basi lile ni eneo lingine ni sehemu fulani. Mfano ukiwa juu ya mlima pale utaweza ukaona airport ya Mwalimu Nyerere, lakini unaweza ukaona Songas ya Kinyerezi, utaona gorofa la Mawasiliano Tower, ile PSSF Commercial Complex, utaona Twin Tower Posta pale, utaona uwanja wa taifa wa mpira mguu, lakini daraja la Kigamboni na maeneo mengine ya karibuni hapa kwa Chanika hapa utaona kama ile dampo ya Kinyerezi, amini Kinyamwezi, reli ya Tazara pamoja na kituo cha Mwakanga Station cha kwenda Zambia kile kituo, stendi ya mabasi ya Kigogo Sokoni. Kwa ni maeneo ambayo Kiuhalisia unapoona view ile unaamini kwamba maeneo yaliyo karibu na maeneo yale ni yapi. Kwa hiyo tunaweza hata kuguess maeneo mengine. Unapoiona Mawasiliano Tower, maana maeneo ya Ubungo na Kimara kiuhalisia unakuwa umeyaona.
Simu 2000 unaweza kuona vizuri.
Ehe, unaiona kabisa.
Shukrani. Huyu ni Bwana Peter, na yeye basi ukija hapo unaweza kumuona. Twende Bwana Peter, tuendelee kutalii na tukaweze kuona leo wanafunzi hawa wanakwenda kuenjoy kiasi gani hapa Pugu Kazimzumbwi.
Asante sana, asante sana. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Leo tuko hapa Pugu Kazimzumbwi kwa ajili ya kitu kimoja tu, utalii wa ndani na kuchangia damu ili kuokoa maisha. Na tunachangia damu bila stress. Kwa hiyo tumekuja hapa kuchangia damu katika mazingira ya asili kabisa, ambapo tunaona hali ya hewa ilivyo, tunavuta ile oxygen yenyewe, sio zile za tumezoea za AC na nini. Hapa tunapata oxygen yenyewe ambayo iko moja kwa moja imetengenezwa hapa kwenye mimea, ndio tunaivuta moja kwa moja. Kwa hiyo tunachangia damu hapa ili kuweza kuokoa wenzetu wanaohitaji damu.
Sisi kama Watanzania tuna jukumu la kuokoa maisha ya kina mama wajawazito, wahanga wa ajali, wagonjwa mbalimbali ambao kila siku wanafariki kutokana na tatizo la kukosa damu. Na tumejitolea kushiriki katika movement hizi za kuchangia damu. Ili tukio litakuwa endelevu na tutazidi kuwaita vijana mbalimbali na kuhamasisha wajitokeze kwa wingi kuchangia damu. Sisi kama vijana tunaamini kwamba kitu ambacho kitaishi baada ya maisha yetu ni maisha ambayo tumeyagusa. Hivyo basi, kwa namna zote ambazo tutaweza, tutajitoa kushiriki na Damu Salama kuhamasisha uchangiaji wa damu, na hatutoishia tu hapa katika Dar es Salaam kwa sababu tuna branchi zetu mikoa mbalimbali. Tutahamasisha na mikoa mingine pia kama Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro na Arusha.
Ni wanafunzi takriban 150 kutoka vyuo mbalimbali wamekuja kutalii hapa. Natumai mhifadhi itakuwa ni jambo kubwa sana leo hili limefanyika. Nini ambacho nakifanya leo?
Tulipokea ujumbe kwa ndugu zetu hii taasisi ambayo ya kuchangia damu salama, walikuwa na event yao kwamba kuna wanafunzi walijiorganize almost kama miezi 4 iliyopita, walikuwa wanafanya shughuli ya uchangiaji damu salama kwa hiari, lakini safari hiyo walipokuja, basi hawa ndugu zetu wakasema ni vyema zaidi tulichukue, kwa sababu ni kuchangia damu salama ni hiari, lakini wanaokoa maisha ya ndugu zetu wengi sana wenye uhitaji. Kwa walichokifanya sasa ni vyema zaidi tuunganishe kwamba huyu mtu anachangia damu kwa hiari, lakini lazima awe katika hali ya, yani bila stress, ana relax.
Kweli.
Kwa wakatafuta maeneo ambayo wana offer hii shughuli ya utalii, hususani utalii ekolojia, ambao huyu mtu yuko tayari kutoa kuchangia damu yake, lakini katika hali ya utulivu. Kwa msitu pekee ambao una offer hali hiyo ni msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Kwa hiyo ndugu zetu hao wanafunzi wakajiorganize kupitia na hiyo taasisi ya uchangiaji damu salama, wamekuja kutembelea kwenye msitu wetu huu. Lengo kuu ni kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha, lakini under stress free. Kwa ni sehemu ya tour, watu wanatoa damu lakini katika stress free. Na ukiangalia huu msitu unaofa iko kitu. Na uchangiaji damu kwa hiari ni sehemu mojawapo ya kutoa. Sasa unatoa wapi? Ni nature. Mimi naamini kwamba nature inasikia wanachokitoa kwa manufaa ya binadamu wengine. Kwa hiyo hata Muumba naye huwa analipokea hilo kwa mkono mmoja.
Haya, changia damu ikusaidie wewe leo na familia yako hata baadaye. Jambo hili linapotokea ndio unajua jinsi gani damu ina umuhimu, lakini pia katika mazingira ambayo utakuwa na utulivu. Pugu Kazimzumbwi, wanafunzi hawa wamepachagua kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Bwana, mimi nikushukuru sana Fred, na kila la heri.
Nashukuru sana.
Najua mtatukaribisha tena kwa ajili ya watalii wengine zaidi.
Yes. Yes.
Ni moja kati ya sehemu ambayo Damu Salama imechagua kuhakikisha kwamba eneo hili la Pugu Kazimzumbwi Nature Reserve katika bwawa hili la Minaki watu wanakaa katika utulivu na wanatoa damu. Na waona hapa watalii wa ndani wakiwa katika viboti hivi kwa ajili ya kufanya utalii, lakini hawa wamekuja kwa ajili ya kuchangia damu eneo hili la utulivu. Napata nafasi ya kuzungumza naye moja kati ya wachangiaji damu ambaye leo yupo hapa. Habari yako?
Salama.
Mambo?
Poa, mambo.
Jina lako nani?
Naitwa Catherine.
Catherine, kwanza mniambie ni kitu gani kilichokuvuta leo kuja hapa Kazimzumbwi?
Kitu kilichonivuta leo kuja hapa Kazimzumbwi ni kuja kuchangia damu bila stress. Kwa sababu hapa tupo tunaona mali asili za ndani kabisa ya Tanzania, ambapo sijawahi kutegemea kama ningewahi kuja sehemu kama hii leo, na kwa ajili ya tukio adhimu kabisa la kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Umekwisha changia damu mara ngapi wewe?
Tangu mwaka 2018 mpaka leo nimechangia damu mara 6, ambapo nikichangia sasa leo itakuwa ni mara ya 7.
Hongera sana.
Nashukuru.
Unajisikiaje kuwa moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa katika damu salama Tanzania?
Najisikia furaha na najisikia pia amani na najiona pia ni mwenye thamani kabla ya macho ya Watanzania wenzangu. Kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie watu ni kwamba tuondoe zile notion za kusema kuchangia damu kunaweza ukarisk maisha yako, ukichangia damu lazima maisha yako yote yawe ni ya kuchangia damu. Hiko kitu sio cha ukweli. Changia damu kwa moyo, usiwe na zile notion za kusema nikichangia damu leo na mimi nitakuja nije nianze kuchangiwa, mara unaishiwa damu, mara una nini hivyo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Na unalizungumziaje eneo hili la Pugu Kazimzumbwi, utulivu wake, hali ya hewa na jinsi mlivyoiona?
Pugu Kazimzumbwi kiukweli sijawahi kutembelea eneo kama hili Tanzania, niwe mkweli. Kwa hiyo kwa kufika leo kwa mara ya kwanza, Pugu Kazimzumbwi ni kivutio kizuri sana ndani ya Tanzania. Pugu Kazimzumbwi hapa kuna miti ambayo sijawahi kuiona sehemu yoyote, na pia kwenye historia ambayo tulikuwa tunapewa tumeambiwa miti hiyo inapatikana hapa hapa tu. Hiyo inaonyesha jinsi gani Pugu Kazimzumbwi ni eneo la thamani sana.
Haya, shukrani. Ndivyo basi hivyo nikwambie, wewe ambaye unatufuatilia, kikubwa ambacho kinafanyika hapa ni kutalii na kutoa damu bila stress. Changia damu bila stress. Nakushukuru sana. Mimi ni Hamisi Holela, nilikuwa hapa na mchangiaji damu. Jina lako tena?
Catherine Majere.
Asante sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunaendelea Tanzania kukua ni kukuza utalii wetu wa ndani. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amehakikisha kuwa Royal Tour inaendelea kuwa na hamasa kubwa kwa Watanzania kujitokeza na kutalii ndani ya nchi yao. Utalii wa ndani unakuwa, lakini pia na utalii wa nje unaendelea kukua zaidi. Nipo Kisarawe kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Nixon Simon Nikki wa Pili, kutoka katika hip hop mpaka ukuu wa wilaya. Yapo mengi kabisa tunaweza kuzungumza naye, lakini kubwa zaidi leo tunataka tuguse kuhusiana na utalii. Wanafunzi zaidi ya 150 wamekuja hapa kwa ajili ya kutalii. Yeye ana lipi la kusema na nini anawaambia vijana hawa? Kwanza DC, hongera sana kwa hili.
Asante sana.
Tunaona utalii unazidi kukua Kisarawe, watu wanazidi kumiminika. Leo tumeshuhudia wanafunzi zaidi ya 150 wakija hapa. Ni nini hasa mnakifanya kuhakikisha utalii unaendelea kukua, tukizingatia kwamba Rais ameshalianzisha la Royal Tour?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anasema kipimo cha mtu anachokiamini kile anachokitenda. Amefanya Royal Tour, ametenda, lakini sisi pia kama Kisarawe tumepata hela nyingi kwa ajili ya kuboresha msitu wetu wa asili wa Pugu Kazimzumbwi. Nafikiri wakati tunaingia umeona tunajenga ofisi mpya za kisasa ziko pale mwanzoni. Lakini ukienda hapo ofisi zetu unaona ilikuwa ni container tu. Kwa sasa hivi tunajenga ofisi mpya za kisasa ambazo zitakuwa zinatoa huduma zote za kisasa za kitalii sasa hivi. Kwa hiyo tumepata karibuni mradi wa milioni 500. Ukiangalia hizi nature walk tumezimprove, tuna za asili lakini tumetengeneza vipando, tumetengeneza nature walk hapa kuna karibu kilomita 7, tuna barabara ya kilomita 12. Tumeimprove, tumejenga ukumbi wa mkutano kwa watu ambao wanataka kuja kufanya mkutano kwenye ukumbi ambao ni wa kiikolojia. Tumeujenga, unaona barabara hizi tumezitanua, tuna barabara kuingilia huku na kutokea kule. Kwa hiyo tulikuwa tuna watu wengi wanakuja hapa, lakini baada ya Royal Tour watu wengi zaidi wanakuja. Kwa hiyo na sisi tumefanya mradi ambao tumeimprove eneo zima na tumeimprove, tumeongeza maboti, tumeongeza mahema kwa ajili ya camping. Tumefanya kweli uboreshaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukija ile entertainment enjoyment unaifeel. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anatenda. Na baada ya Royal Tour Nafikiri wote mnaona umekuja Pugu ya leo sio Pugu ya mwaka jana. A lot imeimprove na a lot tumeboresha. Hapa naweza nikasema tulikuwa tunapata watu wengi sana wanakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa budget ambayo imetusaidia kutengeneza miundombinu ambayo ni accommodate watu na miundombinu ya kisasa. Leo tumekuwa na wanafunzi 150 wamekuja kutalii, lakini pia kuchangia damu, kwa sababu tumefanya vitu viwili kama nilivyokuambia. Tunataka uchangiaji wa damu uwe friendly. Kwa hiyo wanakuja wanafunzi kama unaona pale, wana drive boat, wanacheza mziki, wanafanya nature walk, wanaona wanyama, wanapiga picha kwenye bwawa, wanaenda kule kwenye zile bamboo tree and then wanachangia damu. Lakini pia utalii ni lifestyle. Kwa hiyo lazima tutengeneze lifestyle ambayo watu wakiona hapa ni next to Dar es Salaam, ni kilomita kama 4 tu. Ukitoka hapo umeshafika. Actually hapa ni kilomita 1 umeshaingia Pugu. Kwa sababu pia Pugu ni eneo la mpakani. Kwa hiyo utalii ni ajenda yetu kubwa, lakini cha kwanza kwa tunataka tupa improve hapa. Kwa hiyo ukija eneo lina meet your expectation. Yes.
Haya, ndivyo hivyo basi, utalii unazidi kumiminika, watalii wanazidi kuongezeka, lakini pia neno kwa kamishna wa uhifadhi Tanzania Dos Santos Silayo, yeye amekuwa naye mchango mkubwa kabisa kuhakikisha utalii unakuwa. Unamwambia
Napongeza sana kamishna, kwa sababu hata leo nimekutana na timu ya kutoka kamishna. Nimempongeza approach yake ya utalii kama biashara, utalii kama huduma, utalii kama sekta, utalii wa kisasa. Naamini katika kuwekeza katika utalii, kufanya marketing. Kwa hiyo amekuja na new approach katika utalii ambayo na mimi naweza kusema iko on time, iko on spot. Kuna mengi tunafanya hapa. Tulikuwa tunataka tumalize hii improvement. Ofisi umeona ziko asilimia kama 80, zikishaisha a lot itatokea hapa Kisarawe.
Kwa sasa unaweza kusema mnapokea wageni kiasi gani?
Kwa weekend kama leo, kama Jumamosi na Jumapili unapata karibuni watu 2000. Yes, kwa siku mbili tu za weekend. Lakini kwa takwimu kama za miezi minne iliyopita tumefikisha karibuni watu 30,000. Kwa hiyo watu tunapata. Kikubwa ni kuimprove na ku make sure kwamba services ziko on point, ofisi za kisasa, huduma za kisasa, you can respond chochote, na tunaweza kumhudumia mgeni ambaye anatoka taifa lolote.
Haya, kikubwa ni kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sahihi, lakini pia kipato kinaongezeka pale ambapo wageni wengi wanamiminika. Watanzania wamekuwa kidogo wanajivuta kwenda kutalii, hasa utalii wa ndani. Nini wito wako kwao?
Mimi nafikiri ni sisi viongozi tu showcase, tu promote, tufanye marketing, tutengeneze lifestyle, watu wataitika. Yes.
Haya, ni mkuu wa wilaya huyo wa Kisarawe anakuambia kwamba wao ndio nguzo ya kwanza kuhakikisha kwamba Watanzania nao wanakuja kutalii na wanashuhudia kile ambacho kinafanyika. Kubwa ambacho leo hii tumekiona ni ujio vile vile wa Miss Tanzania 2022, Miss Halima, ambacho yeye amekija kukifanya hapa, kwanza kuchangia damu, lakini pia amecheza, ameshiriki na wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali Dar es Salaam ambao wamefunga safari mpaka Kisarawe, kilomita kadhaa, lakini yote ni kwa ajili ya kuja kuchangia damu wakiwa na no stress. Kwanza hii no stress kuchangia damu, wewe unaionaje?
Unajua kuchangia damu unatakiwa kuwa kwenye eneo ambalo umerelax. Unatakiwa kurelax sana. And hii kauli mbiu ya kusema kwanza changia damu okoa maisha bila stress ni kumaanisha tunakuja kufanya kwenye sehemu ambayo it's very peaceful. Unakuwa unachangia damu ukiwa una amani, alafu unajua unaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo ndo hicho ambacho ndo nimekielewa kutoka kwenye hii kauli mbiu ya changia damu okoa maisha no stress.
Unadhani ujio wa vijana hawa kuja kuchangia damu katika eneo hili utachangia ama utachochea ukuaji wa utalii huku?
Sana, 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 sana. Mimi naamini Watanzania tumezoea sana kwenda mbuga za wanyama au kupanda mlima Kilimanjaro ndo utalii. Lakini kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kama part of utalii. Kuna hii activity wanafanya hapa ya ku ride hizi boats. Sijui inaitwaje kwa lugha ya kitaalamu, lakini kile ni kitu ambacho mimi nimekiona na nimependa. Nitarudi. Nimekuja leo nimekiona na I promise nitarudi Kisarawe. Kwanza napenda kumpongeza DC kwa sababu amewezesha sisi kufika hapa na ameniwezesha mimi pia kutamani kurudi tena kufanya utalii wa hapa. Na mimi kama Miss Tanzania ni mhamasishaji wa vijana. Na nikitoka sio ndani ya Tanzania peke yake, mimi naenda Miss World. Nikienda Miss World naenda kuwaambia wale Waturuki, wakina Poland and everything. Kule Tanzania jamani kuna vivutio kama fulani na fulani na fulani ambavyo vinapatikana sehemu nyingi including Kisarawe.
Umeambia unaogopa maji, utavaa zile lifeguard?
Mimi naogopa kuogelea lakini napenda maji.
Neno lako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua yeye ndio kioo ama kinara katika utangazaji wa utalii.
Kwanza nampongeza sana mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, and nataka kumwambia kama tuko pamoja naye. Tuko pamoja naye hadi mwisho. Royal Tour tumeiona na sisi tunamuunga mkono, tunazidi ku promote utalii wa ndani, utalii wa nje, vyote tutakuwa naye sambamba hadi mwisho.
Shukrani sana.
Asante.
Haya. Asante sana mtazamaji, kikubwa ambacho naweza kukwambia ni kwamba utalii umeendelea kunoga hapa Kazimzumbwi, na kikubwa ni wewe tu kufunga safari. Ukiwa popote pale unaweza kufika Kisarawe na kushuhudia utalii huu. Kati ya vitu ambavyo wachangiaji damu wamekuja kuviona hapa ni maboti haya ambayo unatalii na unaenjoy katika bwawa hili la Minaki. Labda nizungumze na watalii hawa. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Lucy.
Niambie unajisikiaje kwanza, umeshawahi kufanya shughuli kama hii?
Sijawahi.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Bwana, wako vizuri?
Yaani wako poa vishenzi yani.
Au sio?
Karibuni sana, niwakaribisha vizuri mno. Na wenyewe wameenjoy safi kabisa.
Wanaweza kuendesha?
Wanaweza vizuri tu.
Hii unapokea wageni kiasi gani ambao wanapenda kufanya shughuli?
Ni wengi wengi mno, kila anayekuja mtalii yoyote anapenda kuendesha kaki.
Hello, kwa majina naitwa Christina Mtera. Mimi ni mmoja wa vijana ambao tuko African Veil. Tupo hapa Pugu Kazimzumbwi kwa ajili ya kuchangia damu. Karibuni kuchangia damu, changia damu okoa maisha. Kwa jina naitwa Musa, changia damu okoa maisha.
Kwa majina naitwa Evelyn Gervas, mimi ni mmoja wa vijana wa African Veil ambao tumekuja leo kuchangia damu. Najua damu niliyoichangia hapa itaenda kuokoa wamama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wahanga wa ajali na watu wenye ugonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wenzangu mjitokeze kwa wingi kuchangia damu. Changia damu bila stress.
Kwa majina naitwa Sofia Kienza, ni mmoja kati ya wanachama wa taasisi ya African Veil. Mimi kama mmoja wa wanachama leo nimejitokeza hapa ili kuchangia damu kuweza kuokoa maisha ya watu mbalimbali wenye shida ya damu, ili kuweza kuokoa maisha yao ikiwa wamama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Hivyo ningependa kuwashauri watu wote kujitokeza kuchangia damu ili kuokoa maisha.
Kwa majina naitwa Maureen Ulomi. Mimi ni mwanachama wa African Unveil. Nimekuja hapa siku ya leo kuchangia damu. Na washauri mchangie damu. Changia damu okoa maisha.
Kama tulivyojionea na kupata maoni kutoka kwa wanafunzi hao takribani 150 ambao wametoka katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu Dar es Salaam, kuja hapa katika hifadhi ya msitu asilia Pugu Kazimzumbwi kujionea na vivutio mbalimbali ambavyo vipo hapa. Wewe unangoja nini? Njoo utalii basi ili uweze kuona vivutio vilivyopo hapa katika hifadhi ya msitu asilia Pugu Kazimzumbwi. Mimi ni Hamisi Holela, asante kuwa nami hadi wakati huu. Njoo tutalii wote.